Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ametangaza makubaliano ya uanzishwaji wa kituo kipya cha kimataifa cha mashtaka ya uhalifu wa uchokozi yatakayotiwa saini wikendi hii. Von der Leyen amesema hatua ya kwanza muhimu itakuwa kuiwajibisha Urusi na Rais Vladimir Putin kwa uhalifu wa kutisha dhidi ya Ukraine na kufanya kila liwezekanalo ili kuwafikisha wahusika mahakamani. Rais huyo wa Tume ya Ulaya amebainisha pia kuwako na ushahidi unaoongezeka wa mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya raia, mateso na unyanyasaji wa kijinsia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema suala kuu ni kubaini jukumu la Urusi na viongozi wake kwa uchokozi na ugaidi dhidi ya Ukraine. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Urusi inaandaa makubaliano baina ya serikali kuhusu usafiri bila visa na nchi 11 zikiwemo Saudi Arabia, Kuwait, Bahamas, Malaysia na Mexico. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Yevgeny Ivanov anasema, nikimnukuu, anasema tunatayarisha rasimu ya makubaliano ya kiserikali kuhusu usafiri bila ya visa kwa raia wa Urusi walio na idadi ya nchi kama vile Bahrain, Oman, Saudi Arabia, Bahamas, Barbados, Haiti, Zambia, Kuwait, Malaysia, Mexico, Trinidad na Tobago. Mikataba ipo katika hatua mbalimbali za maendeleo, Ivanov alisema. Anasema hata hivyo ni muhimu kuelewa kwamba mchakato wa kujadili mikataba hiyo ya kimataifa ni njia mbili na kasi ya kusainiwa inategemea sisi na washirika wetu. Ivanov pia alibainisha kuwa wizara ya mambo ya nje ya Urusi bila shaka itajulisha umma baada ya makubaliano kufikiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alitangaza mapema katika kikao cha serikali ya Duma kwamba Urusi inapanga kuanzisha mfumo wa bure wa visa na nchi 11. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wahudumu 9 wa Jamhuri ya Watu Donetsk na kasisi wamerejea katika jamhuri baada ya kubadilishana wafungwa. Kamishna wa haki za kibinadamu wa Donetsk People's Republic Daria Morozova amesema Jumamosi. Anasema watumishi 9 wa Donetsk People's Republic na kasisi wamerejea kutoka utumwani Ukraine. Aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram katika maelezo chini ya video inayoonyesha wanaume hao wakirejea Donetsk. Kulingana na Ombudswomen, wafungwa wa zamani wa vita walipelekwa hospitalini ambapo wanapewa msaada wote muhimu wa matibabu na kisaikolojia. Mnamo Februari 17, Morozova alitangaza kuachiliwa kwa wanajeshi 9 wa Donetsk People's Republic na kasisi kutoka utumwani wa Kiukraine. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, gavana wa mkoa wa Bryansk Alexandra Bogomaz atatumia pesa zake za kibinafsi kununua nyumba mpya kwa ajili ya familia ya Fyodor Ten ambaye alipigwa risasi na kujeruhiwa wakati wavamizi wa Ukraine waliposhambulia kijiji kimoja katika eneo la mpaka mnamo Machi 2. Kupitia TV ya Russia 24 anasema sio tu kununua, lakini nitakununulia nyumba na tutakufanyia ukarabati mzuri, gavana alimwambia mama wa mtoto. Imebainika kuwa nyumba ambayo familia ya Fyodor sasa inaishi iliharibiwa na moto hata kabla ya shambulio la wavamizi wa Ukraine na wanakosa amani. Mvulana huyo alifanyiwa operation kadhaa kama ilivyoripotiwa hapo awali. Bogomaz, madaktari walitoa risasi za NATO kutoka kifuani mwake. Sasa mtoto yupo katika hali mbaya, lakini kwa mienendo mizuri. Mnamo Machi 2, hujuma za Ukraine ziliingia katika eneo la mpaka wa mkoa wa Bryansk. Kulingana na habari rasmi, watu wawili waliuawa na mvulana alizaliwa mnamo 2012 alijeruhiwa. Huduma ya usalama ya shirikisho la Urusi ilithibitisha kuwa operesheni ilifanywa ili kuwaondoa waangalizi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alikashifu tukio hilo na kusema ni kitendo cha kigaidi. Kwingineko, chokochoko za Ukraine kuwashambulia kwa makombora walinzi wa Urusi wanaowalinda wakaguzi wa wakala wa kimataifa wa nishati atomic zililenga kuchukua nafasi ya suala la kuunda eneo la usalama karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia lililojadiliwa na Urusi na shirika hilo kwa wazo la kuondoa jeshi ambapo Ukraine ina nia. Mkurugenzi mtendaji mshauri Renat Karcha alisema, inaonekana kwangu kwamba nyuma ya michezo hii michafu inayolenga kuongezeka kwa hali karibu na NPP ya Zaporizhzhia na kuleta mada mbele, kuna jukumu la kutuongoza kwenye mazungumzo juu ya eneo la kukomesha kijeshi. Toleo hili linaonekana kuwa na uwezekano mkubwa kwangu, alisema wakati wa matangazo ya moja kwa moja TV ya Soloviev. Anasema Ukraine haipendezwi na mada ya kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kama vile mada ya usalama wa nyuklia kwa ujumla, mshauri mkuu mtendaji Rosenergoatom alisema.
Kulingana na yeye, kwa Kiev mpango wa nyuklia wa Zaporizhzhia ni chombo tu cha kutatua matatizo mbali na nguvu za nyuklia, kazi za kisiasa na kijeshi, si chochote ila ni chombo cha kuchezea maoni ya umma, hasa katika nchi za Magharibi. Anasema wanajaribu kwa kuunda maoni ya umma kwa njia hii kutupeleka kwenye hadithi inayoitwa demilitarization zone. Karachay alisisitiza kwa maoni yake masuala ya usalama wa NPP ya Zaporizhzhia yanapaswa kutatuliwa kwa kuanzisha kusitishwa kwa makombora katika eneo lake kwa ufafanuzi wa wajibu wa kukiuka makubaliano hayo. Anasema iliwezekana kutangaza kusitishwa kwa shughuli zozote za upigaji risasi kuzunguka eneo la kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia karibu na Energodar. Mshauri huyo alisema kusitishwa huku kusichukuliwe kama makubaliano ya Minsk, wakati ilionekana kuwa imekubaliwa na basi Ukraine haikuwajibika kwa kushindwa kwa mikataba hii. Karachay alisema siku ya Ijumaa kwamba Ukraine ilifanya uchochezi mkubwa kwa kukiuka makubaliano na kufyatua risasi kwa vikosi vya usalama vya Urusi vilivyokuwa vinahakikisha usalama wa wataalamu wa shirika la Atomic wakati wa kuvuka katika eneo la kijivu katika mkoa wa Zaporizhzhia. Hapo awali aliripoti kuwa maafisa wa usalama wa Urusi walipigwa risasi kwenye eneo la kijivu walipokutana na wakaguzi wa shirika hilo ambapo walikuwa wakizunguka kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Atomic Rafael Grossi alisema mapema Disemba kwamba makubaliano ya kuanzisha eneo la usalama karibu na mtambo wa Zaporizhzhia yanaweza kufikiwa hivi karibuni. Mkurugenzi mtendaji wa Rosatom Alexei Likhachev hapo awali alibaini kuwa mtindo wa usalama uliojadiliwa na Grossi uliondoa uvamizi wowote wa kituo hicho. Wakati huo huo, upande wa Ukraine unaweka mbele matakwa ya kukiondoa kijeshi kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, ikimaanisha kujiondoa kwa walinzi wa Urusi kutoka humo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.